Njoo hapa, wewe utanikimbia, simama hapa. Kingwande, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko poa kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, hivi wakati ule ulikuwa unacheza kiungo wa chini, kiungo wa juu?
Mimi nilikuwa nacheza kiungo wa juu, sometimes nacheza winga, sometimes nacheza juu kabisa.
Bwana, katika mechi zako ambazo unazikumbuka kumbuka, mechi gani ya Simba ambayo unaikumbuka kaka?
Mechi ambayo mimi naikumbuka zaidi ni ambayo ilinitambulisha. Tulikuwa tunacheza Kagame Cup, tulikuwa tunacheza na Tusker ya Kenya.
Kenya. Kwa nini unaikumbuka?
Naikumbuka kwa sababu kwanza situation ilivyokuwa imetokea, nilikuwa sijaanza, siushelewa kwenye kikosi cha kwanza, lakini sasa kulikuwa kuna mtu ambaye TC yake ilikuwa bado haijafika. Sasa mwalimu Julio akaniamini akasema kwa sababu ile TC yake haijafika bado, basi inabidi nafasi yako uchukue wewe. Kwa hiyo nenda akacheze vile ambavyo wewe unavyoweza, uonyeshe uwezo wako. Kweli niliperform hiyo mechi, basi imebaki katika kumbukumbu zangu.
Sawa, nini ambacho kimekuleta leo hii hapa?
Kimeleta leo kwa sababu kwanza ni kitu ambacho sisi wenyewe ndio tulikuwa kama tulisema ndio tulikuwa kama waanzilishi kwa kipindi kile mzee wetu mzee Dalali ndio ilikuwa tukio nafikiri la kwanza kabisa kuanzishwa katika hizi Simba Day. Nafikiri sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakiendeleza na sisi lazima tuwepo kwa sababu ndio kitu ambacho nafikiri kilianzia kwetu sisi.
Sawa, umekuja kuchezea timu gani na kwa nini timu hiyo? Wewe mchezaji wa Simba inabidi ucheze timu zote, kwa nini umechezea timu hiyo?
Nimekuja hiyo kwa sababu ni sehemu ambayo ndo tulipokuwa sisi tumeingia kwenye wanachama. Yeah.
Bwana, ubingwa mtachukua leo?
Tunachukua ubingwa. Sasa sisi wenyewe kabisa mapro SA.
Bila pesa group ubingwa utachukua.
Tunachukua.
Timu yenu jue na wataalamu wengi.
Kabisa kabisa tunachukua. Hatuwezi.
Bwana Kingwande, nakupa nafasi. Hebu izungumzie timu yetu sasa hivi. Eneo la kiungo ulikopo unacheza wewe na eneo la winga ambalo ulikopo unacheza. Kiungo kuna mafundi, winga kuna mafundi.
I say kwa kweli sasa hivi tunafurahi. Yaani tunakaa tunafurahi kwa sababu unajua mpira umebadilika na teknolojia imebadilika, kwa hiyo ina maana kuna vitu vingi vimeongezeka tofauti labda na sisi tulivyocheza, kwa sababu tulikuwa tunacheza katika viwanja kidogo ambavyo vilikuwa vigumu, lakini sasa hivi viwanja viko vizuri, hata mpira wa kuona kabisa unatembea, pamoja na kwamba falsafa ya Simba kwamba ni mpira kutembea, pamoja vile viwanja vilikuwa vizuri sana, lakini watu pasi zilikuwa zinapigika. Nafikiri sasa hivi imekuwa bora zaidi kwa sababu ya facility na vitu vingine.
Tumalizie. Kwa wachezaji wa sasa hivi wa Simba, nani anacheza kama wewe unavyomwona?
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu kibisa.
Kabisa.
Haina noma. Bwana, huyu jamaa na historia naye. Jamali Mwambeleko. Huyu tumebahatika kusoma shule moja ya msingi, ila yeye alinitangulia darasa moja, shule ya msingi ile Malutinda iliyopo Kigogo. Tumsikie naye bwana Mwambeleko, mambo vipi?
Mambo poa baba.
Uko vizuri ndugu yangu?
Safi kabisa.
Bwana, kwa namna ambavyo unaiona au unaizungumziaje timu yetu kwa hivi sasa kiujumla, wachezaji walioongezeka na wale waliokuwepo kwenye msimu uliopita?
Kiujumla naona maendeleo ni mazuri. Hata ukijumlisha la season ambayo imeisha, Simba pia imejaribu kufanya vizuri sana hadi dakika za mwisho. Na nikijumlisha yale mazuri ambayo yametokea msimu uliopita na haya mapya ambayo wanajaribu kuyaona na ambao kwa mwendelezo wake naona kabisa mambo ni mazuri. Mwalimu yupo jikoni, kuna kitu kizuri anapiga. Kwa hiyo na imani sana na Simba katika msimu huu ambao unakaribia kuanza.
Ulikuwa unacheza fullback wa kushoto. Kuna Anthony Mligo, unamjua mdogo wako, lakini pia kuna fullback mwingine ambaye tumemuongeza. Nafasi hiyo walau kwa wachache na watu wawili wapya, maoni yako kiufundi kwenye hiyo position, hawa wawili wapya, nini kikubwa ambacho wanatakiwa kwenda kukifanya, aina gani ya wachezaji wanatakiwa kwenda kuonyesha kwenye eneo hilo?
Kwanza wajue ni nafasi ambayo ndo nafasi mama kwa Simba, ambayo timu kama Simba ambayo nafasi ambayo wameingia ndo nafasi pekee ambayo kwa Simba inategemea sana kwa kuanzisha aidha na mashambulizi au katika kila kitu. Nadhani mashambulizi mengi sana ya Simba, nadhani hata wenyewe kwa kipindi ambacho walikuwa wanakaa wanaiona Simba ni timu ambayo ilikuwa inatengeneza sana nafasi kupitia pembeni, nao wamepata nafasi ya kwenda timu kubwa. Kwa hiyo nadhani akili zao wao wenyewe kwa mmoja mmoja, Mligo pamoja na mwingine wanajua kabisa kwamba namna gani ya kucheza. Wakiangalia watu ambao walikuwa wanacheza awali na quality yao ambao wanayo, nadhani wakijumlisha na vile ambavyo watu walivyokuwa navyo msimu uliopita na wao wakiongeza vitu vyao, nadhani watakuwa bora zaidi zaidi ya pale.
Nini kimekuleta leo hapa?
Mimi siku zote napenda sana kuangalia wachezaji walionitangulia. Kwa hata wakati nawasiliana nao, na leo ilikuwa ni weekend, nikaona sina nafasi yoyote ya kwenda, nikaona tu ngoja nije hapa nije kuona kaka zangu wa sasa walionitangulia, nije kuona na wao wana vitu gani, kwa sababu mpira ni ule ule, na kuona na wao wana vitu gani vipya.
Shukrani.
Asante sana.
Bwana, tumemaliza na Jamali Mwambeleko, tumezungumza na baadhi ya wachezaji wa zamani ikiwemo Mwambeleko mwenyewe, lakini pia tumezungumza na kiongozi wa zamani wa Simba Sports Club Field Marshal Handsome Boy Hassan Dalali. Mimi ni Tobias Sebastian, tukiwa hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga siku ya bonanza la Simba Sports, lakini pia kuelekea kilele cha Simba Day, tukiendelea na shughuli zetu hapa, tukiendelea kufanya ubaya ubwela. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV.